Ujambo msikilizaji na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ningependa tukaweza kuzungumzia juu ya dealing with the evil altars in our life, yaani jinsi ya kuweza kukabiliana na madhabahu ya uovu ndani ya maisha yetu. In the book of Genesis chapter 8 verse 20 to 21, the Bible says, Noah built an altar to the Lord, and he took one of each kind of ritually clean animal and bird and burned them whole a sacrifice on the altar. The odor of the sacrifice pleased the Lord, and he said to himself, Never again will I put the earth under a curse because of what people do. I know that from the time they are young, their thoughts are evil. Never again will I destroy living beings as I have done this time. Father, Lord, I say thank you because you are good. I pray this hour that, Lord, you are good and you are Lord in our lives. I speak, God, your blessings upon each and everyone that is listening to this message, that it may be of greater impact to the life of each and every listener, that, Lord, they may be happy and be ready to listen from you and understand it through your power, through your strength, that, Lord Jesus, it may be an encourager to their lives. In Jesus' name I pray. Amen. Kwa hivyo nimekuwa nazungumzia juu ya madhabahu na nimesema kwamba jinsi ya kukabiliana na madhabahu ya uovu katika maisha yetu, na hapa tumeanza na kueleza kuhusu Nuhu, ambapo tunaona ya kwamba Biblia inasema kwamba na Nuhu alijenga madhabahu ya Bwana na akaweza kutoa sadaka kwa Bwana, na aliweza kutafuta ile sadaka ambayo ilikuwa sadaka iliyo bora na tena nzuri, na akaweza kuichoma yote nzima, na baadaye tunapata ya kwamba Bwana akapokea ile sadaka ambayo Nuhu aliweza kutoa. Kwa hivyo tunapozungumza hapa ni kwamba tunazungumzia juu ya madhabahu ya ambayo yako katika maisha yetu. Kwa hivyo kuna aina mbili ya madhabahu ambayo lazima watu wakaweza kujua. Number one, kuna madhabahu inayoitwa the godly altars. Kuna altars ambazo zinajengwa na Mwenyezi Mungu. So godly altars, haya ni madhabahu ya Mungu ambayo ni madhabahu ya haki, ni madhabahu ambayo yanaweza kusimama na kuweza kudefend the word of God na pia kukudefend wewe ambaye unamjua Mwenyezi Mungu. Then number two, we have what we call the evil altars. Those are the only two types of altars ambazo tunazungumzia kila wakati. So the evil altars, haya ni madhabahu ambayo ni ya kiovu ama ya uovu na yamejengwa katika maisha yako, yamejengwa kupitia kwa vitu tofauti tofauti. Na tuliweza kuwa tunasoma hapo nyuma na tukaweza kuzungumzia kwamba in one way or another kuna vile madhabahu hujengwa katika maisha yetu, na yanapojengwa inalingana ni madhabahu ya aina gani ambayo tumeweza kuingiza katika maisha yetu na katika jamii zetu. Kwa hivyo ni vyema tena ni vizuri sisi tukiwa tunamjua Mwenyezi Mungu na tunamuelewa vile anavyotupa nafasi hii, pia tunaweza kujipanga na kuangalia na kuona ni namna gani ambapo tunaweza kuruhusu Mungu akanene pamoja na jamii zetu, akanene pamoja na kazi zetu ambazo tunafanya sisi binafsi kama watu wa Mungu. Kwa hivyo wewe mpendwa, ukiwa hapo nyumbani, ukiwa unanitazama, nataka kukumbusha ya kwamba ni lazima ukaweze kujua kwamba hata pia unaweza kuwa unamjua Mungu, lakini kuna madhabahu mengine ambayo shetani analeta ili akaweze kujenga katika maisha yako. Kwa hivyo shetani huwa halali usiku na mchana. Kwa hivyo shetani anatafuta mahali ambapo anaweza pia kupumzikia na kuweza kufanya vituko vyake katika maisha ya wanadamu. Kwa hivyo sisi wote ambao tunamjua Mungu lazima tukaweze kujua jinsi ya kukabiliana na madhabahu ya uovu katika maisha yetu. Nuhu alikuwa mtumishi wa Mungu, alimjua Mungu, aliweza kuangazia na kuelewa mambo ambayo Mungu anatenda na anamwambia. Kwa hivyo akawa amezungumza na watu, akawapa ujumbe kuhusu waachane na uovu na wakaweze kujiunga pamoja na neno ambalo alikuwa anahubiri, na pia wakaweze kujiunga pamoja na yeye ili wakaweze kujenga safina. Lakini watu waliona kwamba Nuhu ni mtu ambaye haelewi. Vile vile katika jamii zetu tunapoenda kule nyumbani na tunapoenda kule mashinani na katika makanisani, hata kuna watu ambao wanapohubiriwa neno la Mungu wanalichukulia kwa mzaha, vile wakati wa Nuhu watu walivyokuwa. Na hapa ndipo tunaona ya kwamba baada ya watu kufa, watu walikufa wengi na watu wakakuwa wamewawa kupitia kwa maji. Na kwa hivyo Nuhu alipokuja aliangalia na akaona ya kwamba haya mambo sio mazuri.
Kutokana na vifo, kutokana na mambo ambayo yamefanyika, ni ngumu sana sisi kuendelea bila kufanya jambo. Kwa hivyo hapa ndipo akaona ya kwamba naweza kumtolea Bwana sadaka ya manukato na naweza kumtolea Bwana sadaka ambayo inaweza kubalika mbele zake. Na kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine watu hujenga madhabahu kupitia kwa kutoa sadaka. Na hapa tunaona ya kwamba sadaka yetu ya kwanza ni huyu Yesu Kristo, kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Unajua hapa ndipo tumeweza kukosea because in most cases people destroy the altars in a very funny way, and sometimes they are not destroying the altars but they are adding on the other altars. Ndio maana nataka nikuelezee kwa wingi na ukaweze kujua kwamba evil altars, haya ni madhabahu ya kiovu, ni madhabahu ambayo yanakuja na yanaweza kukuandama, yanaandama jamii yako, yanaandama pia wewe kama mtumishi ama kijiji, ama yanaweza kuandama nchi nzima. Kwa hivyo unapata ya kwamba these evil altars in most cases they are also originating from our own churches where we are fellowshipping, because remember in most cases people have not they have failed. Kuna vile wachungaji wengine wameshindwa kufunza neno about altars because the only thing they sing very fast is wanasema kwamba tunataka ukaweze kutoa sadaka kwa Mungu. Okay, ni vizuri kutoa sadaka kwa Mungu, but before this person gives a sacrifice before the Lord, kabla hajatoa zaka kwa Bwana, lazima ukaweze kumfunza kwanza ajue vile haya madhabahu yanaweza kuondolewa, na lazima akaweze kujua ni vipi ambayo madhabahu haya vile yamejengwa, because wakati mwingine tunaweza kuwa na mtu ambaye hana chochote ambacho anaweza kutoa kwa madhabahu. Kwa hivyo mtu kama huyo tutasema namna gani kuhusu madhabahu yake? Kwa hivyo kuvunja madhabahu, kitu cha kwanza ni kwamba you need to have a divine connection, ya kwamba you have a divine connection, yani umeweza kuwa katika hali ya kiungu na ukaweze kuwa connected na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hapa tunaona ya kwamba kabla ya Nuhu kuweza kuanza kutengeneza haya madhabahu, kwanza aliweza kuunganika pamoja na Mungu kwa njia ya kiungu. Na kwa hivyo akaanza kunena pamoja na Mungu na akamwambia Bwana, na akaweza kutoa ile sadaka iliyo kamili. Kwa hivyo kuna sadaka ambazo tunaweza toa na zinaweza kuwa sio sadaka ambazo ni kamili, zinaweza kuwa sadaka ambazo zinatupotosha. Ndio maana tuko na watu wengi ambao wako katika hata nchi yetu ya Kenya. Hata ukiangalia kwa matelevisheni unaona watu ambao ni wahubiri wanahubiri Injili, na mwishowe unaona ya kwamba wanatoa chupa wanaweka hapo, wanasema hii chupa tunauza na tunauza shilingi 1000, inaweza kuvunja madhabahu yako. Shilingi 1000 ambayo unampa huyo mtu, hata akiwa ni mtumishi wa Mungu, unampa tu kumsaidia, lakini usije ukaamini ya kwamba madhabahu yanavunjika, because madhabahu hayawezi kuvunjika kwa sababu uko na ile anointing ambayo umeuziwa. Yanaweza tu kuvunjika ikiwa wewe umeweza kutengeneza uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo in most cases the evil altars are not disconnected from our lives kwa sababu tumedanganywa wakati tunapofunzwa na tunaambiwa ya kwamba ukinunua mafuta haya yatakusaidia, maji haya ukizunguka nayo, ukimwaga kwa nyumba, ukimwaga nje ya nyumba, kwa hivyo Mungu atakusaidia, Mungu atakulinda. Kwa hivyo ndio maana tunaona ya kwamba hata kuna walevi wameenda kwa hao wachungaji ati biashara yao ikaweze kuendelea vizuri. Kwa hivyo unapata mlevi pia anasema biashara inafanya vizuri kwa sababu nilienda kwa mchungaji fulani akanipa maji ama akanipa kitambaa. Kwa hivyo kuna miujiza ambayo tunafanya ambayo ni ya uongo na haina ukweli. Kwa hivyo lazima tukaweze kuyazungumzia haya maneno ili tukaanze kujua, because in most cases wewe umekaa hapo na umeniangalia, umekuwa unazunguka, pengine unaweza kuwa hata unatoka pande za Bungoma, Vihiga, unatoka Kitale, all the way unaenda Mombasa, tunaenda kutafuta uzima, ati watu wakupe maji ununue, ama pengine you are traveling all the way unatoka Mombasa wapi, ati unakuja Bungoma ama unaenda mahali fulani. Hapo tunadanganyana. The only best thing to deal with this thing ni connection. We call it the divine connection. Wewe unatakana kufanya kitu kinaitwa divine connection pamoja na Mungu wako. Uanze kufanya vile Nuhu alivyofanya. Wakati Nuhu alipotoka kule, akaangalia na akaona vile mambo yalivyokuwa, akaanza kufanya uhusiano wake na Mwenyezi Mungu, na akasema ya kwamba Mungu, ningependa nikaweze kutolea zaka iliyo kamili, na akaweza kufanya. So there's something known as rituals. Tunapoongea juu ya rituals, rituals ni vitu ambazo zinafanyika katika hata jamii zetu, tamaduni zetu, mila zetu na desturi. Wazee wetu wa kale kuna vitu vingi ambavyo wanafanya, pengine ikiwa hata watu wamepigana, kuna makosa imetokea, huwa wanatafuta vitu kama kondoo, mbuzi, unapata vitu kama ng'ombe, wanachinja, alafu kuna some rituals wanafanya.
So this is one way that was happening in the Old Testament, ambapo watu wangeweza kufanya hivyo ili wakaweze kutoa zaka iliyo kamili. But since the time when Jesus Christ died on the cross because of our sins, kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sometimes now we are no longer doing the same way people are doing in the Old Testament, and we are no longer doing the same way in our tradition way of behavior. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinatokea katika jamii yenu. Kuna watu ambao wanasema ya kwamba unatakana kuongea na nyanya yako ama sijui nyanya yako alikufa, unatakana kumtengeneza and all sort of rituals. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo watu wanajaribu kufanya na wanajaribu kutengeneza. But when you know the Lord and you believe in God, unaanza kuona utofauti kati ya mambo ambayo unapitia. Kwa hivyo wapendwa, wakati sisi tunaposimama pamoja kama jamii ya Mungu, tunaposimama kama watu tunaomjua Mwenyezi Mungu na tunaomtumikia Mwenyezi Mungu, lazima tukae chini tujiulize kwamba have we divinely connected ourselves with God? Ni kweli sisi tumeunganika pamoja na Mungu kwa njia ya kiungu au la? Kwa sababu in most cases kuna watu wengi pengine kuna watu ambao wanaamini wanadamu kama yeye mwenyewe anasema nisipoenda fulani aniombee mambo yangu hayawezi. So nataka uanze kutoa hiyo akili, uanze kujua kwamba it is you who is supposed to create that relationship with God. Is not the person who is praying for you. Huyu anaweza kuwa ametengeneza mambo yake na Mungu, lakini wewe je, umetengeneza mambo yako na Mungu? Na kama hujatengeneza, kwa nini unaamini? In most cases unaona hata watu wanafanya dhambi, wanafikiria kwamba wakienda mbele ya kuhani, kuhani atawasamehe dhambi. Kuhani pia ako na dhambi zake, anatakana kupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe unamaliza wakati ya kwenda kumwambia kuhani badala ya kumwambia Mungu. So when Jesus Christ died on the cross, ile pasia ilikatika. Ile pasia kukatika inamaanisha kwamba the way out was opened, na ikawa ya kwamba we can all face our Lord. We can all speak to God directly what we need. Na hapa ndipo tunaona ya kwamba the Bible says Noah built an altar to the Lord and he took one of each kind of the ritually clean animal. Akatafuta wale wanyama na ndege ambao walikuwa ni wale kamilifu, na akahakikisha kwamba amemtolea Bwana, akawachoma wazima vile walivyokuwa. Then the order of the sacrifice pleased the Lord. Kwa hivyo na manukato yale yaliyotoka katika ile sadaka yakaweza kumpendeza Bwana. Na Mungu akasema wakati alipopendezwa kwamba never again. Kwa hivyo hapa Noah alikuwa anajaribu kutengeneza uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo tuliona kwamba na Bwana akapendezwa naye, na kutokana na hapa akasema sitaharibu tena dunia kupitia kwa maji, kwa sababu mwanadamu mawazo yake ni mabaya kuanzia utotoni. Kwa hivyo we deal with the evil altars by understanding men's deception and evil nature. Kitu cha kwanza, ukianza kudeal na haya madhabahu, kama umesha connect divinely to God, you need to understand that men are deceptive, kwamba watu ni waongo. Na kwa hivyo kutokana na uongo wa wanadamu, hapa ndipo Mungu alianza kutatua na kujua kwamba nimeona kwamba mwanadamu ni muongo kuanzia mwanzo, kuanzia utotoni, tangu azaliwe. Kwa hivyo amekuwa muongo na hajakuwa na ukweli. Kwa hivyo kutokana hapo tunapata ya kwamba na Mungu sasa anatupa nafasi iliyo nzuri ya kuweza kujua mambo ambayo yanaweza kuendelea katika maisha yetu. Kwa hivyo we need to start knowing that we deal with evil altars by understanding men's deception and evil nature. Kuna ya kwamba watu tu ni waongo naturally. Kwa hivyo the altars ambazo tumeweka which are evil, when we start dealing with them, we look at how deception the man is. Kwa hivyo lazima ukubali ya kwamba jamii ambayo unaishi, kanisa ambalo unaenda, mahali ambapo unakaa, nchi ambayo unakaa, kuna uongo, kuna vitu ambavyo vinaendelea na sio vizuri, na Mungu anaweza kunena pamoja na wewe, ama Mungu anaweza kufanya jambo tofauti iwapo you will start dealing with those deceptions the way Noah alianza. So we also say that men are always full of lies starting from childhood, kutokea kwa utoto, watu ni waongo. We need to deal with all kinds of deception created by men. Kuna uongo, kuna vitu vingi vile nimekuwa nazungumzia hata makanisani, grounds, foundations. Katika kitabu cha Zaburi 11:3 Biblia inasema ya kwamba wakati When the foundations are shaken, what will the righteous do? Wakati tunapopata ya kwamba ile vitu ya muhimu imeweza kuharibika, what will the righteous do? Kama ikiwa misingi itaharibika, wenye haki watafanya nini? Wakati huu tunaoishi ni kwamba kuna vitu vingi, kuna mafundisho, kuna manabii wa uongo, wanafunza watu uongo, na kwa hivyo in those churches we are, in those cocoons we are in, tumekubali and we are finding altars that are not godly, but they are in the churches where we are fellowshipping. Kwa hivyo makanisani kwetu ambapo tumeenda na kuabudu, pia kumekuwa the place where we are building the evil altars. Na nilipoanza nilianza na vitu viwili. Nilisema there are two types of altars that we are looking at here. Number one is godly altars. Hii ni madhabahu yanayoletwa na Mungu. Then number two is the evil altars. So don't be deceived ya kwamba ukiwa kanisani the evil altars are not there. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao they use different altars. Kwa hivyo kuna vile watu ni waongo, kuna ni wanadamu ambao hawafanyi mambo yaliyo ya ukweli. Na hivyo ndivyo inafanya even sometimes people think that when you go to church na pengine you have a challenge and somebody prays for you, lazima uanguke ndio upone ama ndio hiyo shida itoke. It's not a must because it can't be a guarantee in that way. Lakini kile kitu nataka kusema ni kwamba it can happen still, but it's not a must. But there are some people who look for charms, wanatumia vitu, wanaweka kwa ndimi na kujidanganya ya kwamba they are doing the right thing so that people can see that the miracles are happening. Those are not miracles. A true miracle is you connecting divinely yourself with God. Once you connect divinely with God and find a proper place for prayer, na ukaweze kuomba na Mungu akaanze kushughulikia katika maisha yako, you will always have the best. Kuna watu wengi wame give up na churches. Watu wameacha kwenda makanisani kwa sababu kuna manabii wa uongo walikuwa kanisani. Mtu alienda akadanganywa na akaona kumbe Wakristo ni waongo. Sio Wakristo ni waongo, ni yule mchungaji ambaye ulienda kwake alikudanganya, kwa sababu yeye is not divinely connected with God. Ako divinely connected with the evil altars. So wewe ukiwa ni mtumishi wa Mungu na ukiwa ni mchungaji, lazima uchunge, because you might create bad altars, the evil altars in people, kwa kuwadanganya na kutokusema ukweli. But our God wants us to start understanding and get him from the right stage ambapo tunapitia, so that God can still speak to us and he can be part and parcel of our lives. Kwa hivyo ni vizuri tena ni vyema sisi tukaweze kuja pamoja na tukaelewe kile ambacho Bwana anataka tukaweze kufanya. Also we say that we need to deal with all kinds of deceptions that are created by men. We are shown the love of God so that our evil altars are broken. So kutokana na upendo wa Mungu, because of the love of God, all evil altars have been broken in our lives. Mungu alipoangalia wakati Nuhu alipotoa sadaka kamili na alipoona na akapendezwa, Mungu akaona ya kwamba kupitia kwa upendo wake akasema, wacha niwasamehe wanadamu na sitarudia tena kuyafanya yale ambayo niliweza kufanya wakati ambao uliweza kupita. Kwa hivyo hapa inamaanisha kwamba we don't need to cheat ourselves, but we need to pray and see God, because our God is full of love. Ni Mungu wa upendo, ni Mungu mwenye anaona vile tunavyoendelea na pia anatupa ile neema na ile uwepo wa kuweza kuelewa mambo mazuri ama mema ambayo anatenda katika maisha yetu. Kwa hivyo ni vizuri tena ni vyema ya kwamba sisi tunaweza kukusanyika pamoja na tunaweza kuzungumza pamoja tukiwa tunapata uwepo wa Mwenyezi Mungu. So we are shown the love of God. Then God promised never again to destroy human beings of this because of the love. Kwa hivyo Mungu akaweza kunena na akaweza kusema ya kwamba hata haribu mwanadamu kwa sababu ya hayo mambo yote. So God will always be with you when you accept and move on with his understanding in your life. Kwa hivyo ikiwa wewe utakubali na uendelee na kuelewa kule kwa Yesu Kristo juu ya maisha yako, then he will always move with you. Bwana anaweza tu kutembea na wewe na anaweza kuwa part and parcel of your life. So there are so very many altars that we create in our lives in an evil way, and we need to wrestle the evil altars. Tunapigana na ile madhabahu maovu katika maisha yetu, katika jamii zetu na katika vitu vyote ambavyo tunapitia. So God is God of justice, and he wants each and every person defend him or herself from all the bad things they have experienced through their sinful nature.
Kuna vitu mingi ambazo tumeweza kupitia, vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya vitu. So God is God of justice, kumaanisha kwamba Mungu ni Mungu ambaye anataka kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Na kwa hivyo kutokana na Mungu kuwa Mungu wa haki, pia anajaribu to defend, is defending him or herself from people from bad things they have experienced through life. Kuna vitu mingi ambavyo ume experience in life na sometimes ume experience kwa sababu ya madhabahu ambayo yamejengwa. Yanaweza kuwa ni madhabahu ya kwenu, yaweza kuwa ni madhabahu wewe mwenyewe ulijenga, yanaweza kuwa ni madhabahu ya kanisa ambalo unaabudu. Unajua kuna mikosi ambayo unaweza kuwa nayo inakufuata kuanzia ujanani mpaka uzee, kwa sababu sometimes because you are not spiritually entitled to know what is happening, because you are not, you are living under the evil altars. So the evil altars have taken over. Ndio maana every time evil altars will always tell you to do something for the dead. Mtu amekufa, vinakutuma kwa makaburi. Wakati unapoenda kwa kaburi, kuna vile kaburi pia linakuzungumzia na pia linakuhitaji pia ukaweza kuzikwa kwa lile kaburi, na pia hilo kaburi linaitisha watu katika jamii pia wakaweze kuwa part and parcel of that. So in most cases you find that because of those things we are doing, we think we are doing the right thing, but at the end of the day, wakati tunapotembea na tunatembea kwa haya makaburi, tunafanya vitu ambavyo tunafanya, then at the end of the day, so those graves start to call one by one. Tunaanza kukufa moja kwa moja because we have welcomed the evil altars in our lives, we have welcomed the evil altars in our families and in our nation and in every place. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kufanya research na tukajue ni kitu gani ambacho Bwana anataka sisi tukaweze kufanya, ni kitu gani ambacho Bwana anataka sisi tukaweze kukitumikia kwa njia moja ama njia ingine. So when we create an altar of God, we make God to be happy with our life at large. So kitu cha muhimu ni kwamba when you are battling the evil altars, unaanza na kuangalia kwamba you need to create the altar of God. The way tunaona huyu mtumishi wa Mungu Nuhu ana create that altar na ana create madhabahu ya Mungu, na alafu Mungu anafurahi na anaona manukato mazuri na anaanza kuona ya kwamba mambo ni mazuri na Mungu anafurahia sana na anaona vile anaweza kufanya. So we can create that so that tunaweza kuwa na good rapport na Mwenyezi Mungu. Yaani uhusiano wetu unakuwa mzuri na Mungu na mambo yetu yanakuwa mazuri na Bwana anakuja kutupendezwa pamoja na sisi, anapendezwa pamoja na sadaka yetu ambayo tunatoa tukiwa tumeenda kanisani. So it's good, it's very, very much important. Wakati unaenda kanisani, I don't discourage you that you don't need to give an offering in the church, especially sacrifice about your family, about what is happening to you, but it depends because the way you are taught. Kuna vile unaweza kuwa unafunzwa na wewe unatoa tu bila kujua ya kwamba the first thing is you need to connect yourself with God. But still you can offer to the Lord. You need to offer to the Lord to break the evil altars, the way this man of God Noah did it. Nuhu aliweza kutoa sadaka na hiyo sadaka ikavunja. So ni vizuri ukaweza kujifunza jinsi ya kuweza kutoa. So what kind of madhabahu wewe umefanya? So in most cases wewe umekuwa unaenda kwa waganga, umekuwa unaenda kwa wachawi, unakimbia hapa na pale ili ukaweze kujitetea, ili mambo yako yakaweze kwenda sawa. So all these things ambazo umekuwa unafanya na umekuwa unatumia pesa. So when you go back to the Lord, you need also to go back with the money, so that that money that you are going to use, you are also going to use that money to break the evil altars ambazo uliweza kutumia the other money. You cancel the powers of darkness and you give your life to God holily, na Mungu ataweza kukubali sadaka yako kwa manukato yaliyo mazuri. Lakini iwapo wewe ulitumia sadaka kufanya vitu, there are people who are doing funny. There are many altars ambazo tumewekewa tukiwa watoto. Ukiwa mtoto mdogo, mama yako alikuchukua akakupeleka mahali ati kulikuwa sijui amekupiga mifupa, wakatoatoa hizo vitu, sijui wakatoatoa nyama, sijui vitu gani, hata machupa. Mpaka wanasema kuna chupa walikuwa wamepiga huyu mtoto chupa. Yaani chupa inapatikana aje kwa mtu? Na wewe uko tu hapo because kuna mazingaombwe yanafanyika hapo, there is nothing you can see. Wewe umerogwa, umewekwa chini ya ulinzi wa kishetani. So sometimes watoto wetu wanapitia shida kwa sababu sisi wazazi, ama wewe pia unaweza kuwa mzazi, lakini wazazi wako pia they mistreated you kwa kuchukua na kukuweka katika the evil altars. So sometimes we are operating under the evil altars knowingly and unknowingly. Tuweza kuwa tunajua ama tuweza kuwa hatujui. Kwa hivyo unatakana kuwa mahali ulipo kaanze kuomba na kujiuliza kwamba je, Bwana, na ukaweza kumuuliza Bwana ili Bwana akaweze kukumbusha na kukuambia kama maisha uliyoishi.
Pengine ukiwa mdogo, pengine kuna kitu Mungu anaweza kukumbusha kwamba kuna kitu kilitendeka kwako, so that you can take it before the Lord, na Bwana akaweze kutendea katika maisha yako. So ni vyema tukaweze kujua hayo mambo yote ambayo tunafanya. Katika kitabu cha Petero wa kwanza mlango wa pili mstari wa 23 na 24, First Peter chapter 2 verse 23 to 24, the Bible says, when he was insulted, he did not answer back with an insult. When he suffered, he did not threaten, but placed his hopes in God, the righteous judge. Christ himself carried out sins in his body to cross, so that he might die to sin, live for righteousness. It is by his wounds that you have been healed. Kutokana na mapigo yake sisi tumeweza kupona. Kwa hivyo hapa Biblia inaanza kuongea juu ya msalaba, na hivi karibuni tunaenda katika Easter na tunaenda kusherekea ambapo Kristo amesulubishwa na Kristo amefufuka. Na tunapoingia katika mfumo kama huo, kitu cha muhimu watu tunakuwa tunazungumzia juu ya msalaba, na Biblia inatuambia kwamba watu wanaoona injili ya msalaba kuwa ni ujinga kwao ni wale watu ambao mambo yao hayaendi vizuri, yani they are there to perish, yani mambo yao imeharibika na vitu vyao vimeharibika. So ninapoanza kuzungumzia juu ya msalaba ni kwamba when we talk about destroying the evil altars, we can destroy the evil altars by going to the cross of our Lord Jesus Christ, ya kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. So sometimes people walk with the cross. Kuna watu wanatembea na msalaba, wengine wanaweka kwa nguo, wanatembea nazo. Zile ni mifano ya misalaba. But what I'm talking about is creating your real relationship and seeing the cross before you. Yani you see in the spiritual realm, katika hali ya kiroho Bwana ananena pamoja nawe, ananena pamoja na jamii yako, ananena na wewe kupitia kwa njia ya msalaba, ambapo Bwana ndiye anasimama mbele zako. Ndio hapa Biblia inatuambia kama when he was insulted. To be insulted means that the evil altars can come through the words. Kuna maneno ambayo yananenwa. Jesus Christ kept quiet. Yeye alinyamaza wakati alipotusiwa, alipozungumziwa mambo mabaya. Sijui wewe binafsi, watu wamekusema, watu wamekuwa na mambo mengi kukuhusu, wewe uliwaambia nini? So kama wewe uliwajibu na pia ukajibu through the evil altars, because remember when people speak a lot of things, watu wanapozungumza mambo mengi, watu wanapotembea hapa na pale, wewe uko tu hapo. So yours is now becoming that you are also answering back. Ati mimi siwezi kusemwa na ninyamaze, ati mimi siwezi kufanyiwa hiki na ninyamaze. So sometimes you can find our brothers and sisters ambao pia wanamjua Mungu, anasema hata mimi pia nitamwendea huyu mtu kwa mganga kwa sababu naona vitu amenifanyia vimeenda extent. So you forget about God. Lakini wakati Kristo aliponenewa mambo maovu, wakati Kristo alipotusiwa, yeye alinyamaza. Na kutokana na kunyamaza kwake, Biblia inatuambia kwamba by his stripes we are healed. Kupitia kwa mapigo yake sisi tumeweza kupona. So kupona ni kumaanisha kwamba the altars ambazo zimekuwa the evil altars, vitu vyote ambavyo vimeweza create kwa intention mbaya, kwa maneno mabaya ambayo yaliweza kunenwa, inaweza kumalizwa kupitia kwa msalaba. So kupitia kwa Yesu Kristo kuinikwa juu ya msalaba, kupigwa na kuuawa na kuzikwa na kufufuka, tunapata ya kwamba injili ya msalaba ni injili ya muhimu sana kwa sababu inatusaidia kuvunja madhabahu. Kwa hivyo tunapoamini katika injili ya msalaba wa Yesu Kristo, tunaweza kuyavunja madhabahu, madhabahu ambayo yanaweza kuwa yamechukua another step in our lives. Yani tumechukuliwa na yale madhabahu, na yale madhabahu yame take over our lives, na mpaka tumeweza kukosa kuelewa ni jambo lipi ambalo tunaweza kuwa tunafanya. But our God is a loving God. He wants us to start understanding what we are going through so that he can speak to our lives, he can take over, na anaweza kuwa Mungu wa ajabu katika maisha yetu. So when we talk about the cross of Christ, it creates an altar in our lives. Wakati tunapoongea juu ya msalaba wa Yesu Kristo, inaanza kuleta madhabahu ya Mungu katika maisha yetu. So wakati sisi tunapoitisha msalaba katika maisha yetu, ya kwamba Yesu Kristo aliweza kuwekwa msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. So the power of the cross Is going to remove all the evil altars. So Jesus died on the cross because of our sins. So many words are spoken in our life and we remain not understanding about them, but Christ has the power. Maneno yanayozungumzwa juu yetu yanazungumzwa juu ya jamii zetu, juu ya watoto wetu, juu yetu sisi wenyewe. Hayo yote tunamwachia Kristo. Kwa hivyo tunahitaji kuwa very much prayerful. Tunahitaji kumuitisha Bwana ya kwamba kupitia kwa injili ya msalaba sisi wote tunapona na watu wote wanapona na kila kitu kinaendelea. So when Christ was insulted, he did not answer back. Kwa hivyo yeye hakujibu. Kwa hivyo wherever you are, sometimes you don't need their words, the wordings, maneno yanayozungumzwa. There are wordings that are part of the evil altars. There are wordings that are part of, you also need to have some wordings that are part of the godly altars, so that you can create the godly altars by speaking the words so that God can be seen. So evil altars are broken when we really rely on Christ as our way through truth and life. So we can only break the evil altars wakati tunapojaribu sasa to rely on Christ as our way. Evil altars also build through our emotions. If one has a cycle of bad emotions in life, like anger, bitterness, and many other negative emotions, it will always affect the way we handle our altars. Kuna watu ambao wako na evil altars in their lives because they have been created through the cycle and the emotions. Kuna watu wa mahasira hasira, uko na hasira nyingi, uko na uchungu mwingi, na you are always just abusive. Kwa hivyo we build altars. So altars, they have what you call the legal grounds ambazo zinaweza kutumika. So those have become like the legal grounds. So we need to seal the demonic entry points in our family and avoid the evil altars. For example, when we allow depression, anger, and many other bad things, they become legal grounds of the devil in our lives. So kuna kitu kinaitwa the legal grounds. Lazima udeal na legal grounds. Legal grounds hii ni hatua ambayo shetani anaitumia, ni mlango ambao shetani anaona ya kwamba anaweza kuufungua na aingie ndani ya maisha yako. Wewe unaweza kuwa ni mtu wa mahasira hasira, wewe unaweza kuwa ni mtu ambaye unapenda, sometimes you are just in that cycle, huwezi kutoka katika hasira. Wewe ni mtu ambaye hata ukiwa advised, ukiambiwa nini, ndio unamjua Mungu, but you say mimi na huyo mtu tutamalizana, mahasira ni mingi, uko na uchungu mwingi, unapenda kujiletea a lot of depression in life. So when you are also depressed, you open an altar known as the evil altar. But when you have peace in life, so the only peace that can be found, it can be found through our Lord Jesus Christ. So the legal grounds ni ile milango ambayo tumefungua katika maisha yetu, na shetani anaweza kuitumia ili akaweze kutupiga. Shetani anaweza kuitumia ili akaweze kutuletea madhara mengi katika maisha yetu. Kwa hivyo ni vyema tena ni vizuri, nataka kukumbusha kwamba mpendwa, ukaweze kukaa chini na ukaweze kuitisha Roho wa Bwana, ili Roho akaweze kunena pamoja nawe, akanene pamoja na jamii yako na mambo yote ambayo unapitia katika maisha yako. So wakati tunaruhusu hivi vitu ikitendeka katika maisha yetu na katika jamii zetu, we allow the devil to take over our lives. Then Satan always looks at the legal ground to allow him operate in our life. Kwa hivyo kile tu kitu ambacho shetani anatafuta, anataka wewe ufungue mlango. Mlango pengine hata una wivu, mlango pengine wa kuonea wenzako, hata hutaki watu wakue waweze kupata kitu chochote, hata mtoto wa mtu anasoma, wewe ndio huyo unamchukia. So you open an evil altar in your life. So those evil altars, Satan is looking for them. So when you go and face the witchcraft and allow it in your life, as a Christian, it becomes the legal ground. So when you go and face the witchcraft, to face the witchcraft is like wewe unakubali kwenda kwa madhabahu ya kishetani na unaanza kunena pamoja na yale madhabahu, Mungu hawezi kufurahia. So all our evil altars can only be spoken through the courts of heaven. So kupitia the courts of heaven, our evil altars can be spoken. Kwa mfano, tunapoangalia katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inasema ya kwamba akamwambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamji Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo Palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simji Mungu wala sijali, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia, atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Mungu analazimisha the courts of heaven, anaonyesha mfano wa the courts of heaven ambapo kuna kama jaji wa kawaida huyu wa ulimwengu ambaye hamji Bwana, na Mungu wetu naye ana pia mahakama yake. Kwa hivyo tunaweza kujibiwa maombi yetu kupitia kwake Mwenyezi Mungu kama vile Biblia inavyozungumza hapa, na tunaweza kunena na kuzungumza mbele ya Bwana na Bwana anaweza kutenda. Kwa hivyo mpendwa, mimi nataka kusema hivi wakati ninapomalizia ya kwamba Bwana anakupenda na Bwana anataka ukaweze kukaa chini na ukaweze kusikiliza neno lake, na pia ukaanza kujiuliza na kuandika chini ni mambo yapi ambayo umekuwa unapitia na ni madhabahu yapi ambayo yalikuwa yamejengwa katika jamii yako na ni vipi ambavyo utaweza kushinda. Kwa hivyo ni vyema tena ni vizuri tukaweze kumpa Bwana maisha yetu na tukamruhusu Bwana akachukue ushukani ili tukaweze kuvunja haya madhabahu ambaye ni ya kishetani. Wacha tukaweze kuomba. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, na nasema asante kwa sababu ya wapendwa ambao wanasikiliza hili neno. Tumeweza kujifunza juu ya madhabahu ya uovu na jinsi ya kukabiliana na hayo madhabahu, na tumeona ya kwamba wewe una uwezo wa kukabiliana na haya madhabahu kupitia kwa uhusiano wako pamoja na sisi, na naomba ya kwamba kila mmoja ambaye ananitazama, Mfalme, wakati huu akaweze kupata ile divine connection kupitia kwako, ili akaweze kuvunja yale madhabahu yote na nguvu zote na desturi zote za kishetani ambazo zimeweza kuinuka juu ya maisha yake na juu ya kazi yake. Nasema asante kwa sababu Mfalme unamweka huru na unamsafisha na unampa uwepo wako na nguvu zako. Nasema asante kwa maana unaweza, tena unabariki na unainua watu wako. Nasema asante kwa maana Mfalme wewe ni Mungu wa ajabu, tena Mungu wa baraka katika kila jambo ambalo tunafanya. Naliinua jina lako na kusema asante kwa sababu Mfalme unaponya wale ambao wameweza kuumia na vidonda tofauti tofauti katika mioyoni mwao. Nasema asante maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Wacha Mungu akaweze kuwabariki.